Mashindano ya wafanyikazi lilizikutanisha timu saba katika kinyang'anyiro cha kuwania ubingwa. Kundi A lilikuwa na timu ya wafanyikazi wa KU, Tharaka Nithi, Ofon na hospitali ya Kijabe, huku kundi B likiwa na Davana, Rongai Wazee na chuo kikuu cha Meru ambazo zilipigania nafasi ya juu. Timu ya wafanyikazi wa KU ilipoteza mchezo wao wa kwanza kwa bao 1-0 dhidi ya hospitali ya Kijabe. Hata hivyo, katika mchezo uliofuata waliibuka na ushindi mkubwa wa mabao 4-0 dhidi ya Tharaka Nithi na hivyo kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu kwa hatua inayofuata. Kulingana na wachezaji na uongozi wa timu ya wafanyikazi wa KU ukiongozwa na mwenyekiti wake Tosh Gitonga, mashindano hayo hayakuwa rahisi. Hata hivyo, waliweza kufanya vizuri na kuinua bendera ya chuo kikuu cha Kenyatta juu.
This is the second edition for this tournament. And we have seen quite some tremendous improvement from the last year, where we have teams across the country that are corporate and some are the universities. Currently, the games are ongoing. We are at the stage for preliminaries, and maybe in the next few we shall start the knockout. KU, we lost the first match, but we have come back and won 4-0. So we are projecting to play the next match so that we qualify for the semis.